Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ama moja kati ya habari ambazo zinatamba kwa sasa katika upande wa sports ni kuhusiana na kichapo ambacho timu ya soka ya Yanga imeweza kupokea kutoka kwa Simba. Tunaona siku ya jana timu ya soka ya Yanga imeweza kupokea goli 4-1 kutoka kwa Yanga, ambapo mchezo ulikuwa safi sana. Tuliona Yanga waliweka kikosi chake ambacho kilikuwa kinaongozwa na Bernard Morrison, pia tukaona timu ya soka ya Simba nayo ikaweka kikosi chake ambacho kiliongozwa na Konde Boy ama Luis Jose Miquissone. Lakini katika mchezo huo tumeona mambo hayakuwa kama alivyotarajiwa kwa upande wa wanajangwani, na mchezo umeweza kumalizika kwa timu hiyo kufungwa goli 4. Pongezi nyingi ziende kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Gerson Fraga, Clatous Chama, pia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone na Mzamiru Yassin kwa kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata goli 4. Na pongezi nyingine ziende kwa Faisal Salum Toto wa timu ya soka ya Yanga ambaye alionyesha kiwango safi katika mchezo huo na kuisaidia timu hiyo kupata bao la kufutia machozi kwa kupiga shuti kali. Tunaweza kusema hilo ndio lilokuwa goli bora kwa siku ya jana. Lakini ukiachana issue hiyo, issue ambayo tumekusogezea mezani kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika msimu uliopita. Kwa tuliona hata dabi iliyopita iliyofanyika tarehe 8 mwezi Machi, yeye ndiye aliyekuwa kinara ama aliweza kufunga goli safi kwa mkwaju wa faulo na kuisaidia timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Simba. Lakini siku ya jana unavyoambiwa Bernard Morrison aliweza kudhibitiwa vikali na kufanya yale mambo yake aliyokuwa akiyafanya. Sasa kutokana na kitendo hicho ambacho alitolewa substitution ama aliweza kufanyiwa mabadiliko na mwalimu Luc Eymael. Baada ya kutolewa, unavyoambiwa Bernard Morrison hakutaka kusikiliza la mtu, akaenda moja kwa moja kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na kaa ukijua kabisa mchezaji akitolewa sabu ama wachezaji wote ambao wanacheza lazima wawe chini ya uangalizi wa marefari, yani wapo chini ya uangalizi ya wasimamizi wa mechi, hakustahili kuondoka saa zile. Tukaona tukamwona msimamizi wa mechi alikuwa akimzuia, lakini alikataa, na moja kwa moja Bernard Morrison alienda na kuchukua mabegi yake kabisa, yani mizigo yake yote na kutoka nje ya uwanja na kuondoka huku mechi ikiendelea. Tumeona story hiyo imekuwa ni gumzo sana katika mitandao. Tunaona watu wengi sana wamezungumzia swala hili na kusema kwamba Morrison kitendo alichokifanya ni utovu wa nidhamu, kwa sababu mechi ikiwa inaendelea unastahili kukaa katika benchi la ufundi, na yeye alichofanya aliondoka moja kwa moja, na alivyofuatwa na waandishi wa habari kuhojiwa alikataa, hakutaka kabisa kuongea na mtu, kabeba mabegi yake moja kwa moja ni safari hiyo. Na tunaona mchezaji huyu amekuwa ana vituko vingi sana. Tumeona pia aliweza kugoma kusafiri na timu ya soka ya Yanga. Pia tuliona mchezaji huyu aliweza kuigomea timu ya soka ya Yanga kwamba Yanga imempa mkataba wa miaka 2, ameweza kuigomea na kusema kwamba amebakiza mwezi mmoja. Tunaona tena vuguvugu la mchezaji huyu linakuja baada ya timu ya soka ya Simba kuhusishwa kutaka kumsajili mchezaji huyu. Tuliona baadhi ya watu walisema kwamba mchezaji huyu tayari ameshapokea kiasi cha shilingi dola 500 kama ofa tu hiyo ama zawadi kutoka katika klabu ya soka ya Simba, lakini hizo ni stori za chini chini. Siku ya jana ni mchezaji huyu Morrison ameweza kuzua gumzo baada ya kuondoka uwanjani baada ya kutolewa sabu, ambapo nafasi yake ilichukuliwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji yule wa Kinyarwanda ambaye anafanya vizuri sana katika klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kuongelea mchezaji yule anaofahamika kwa jina Patrick Sibomana. Tunaona siku ya jana Yanga waliweza kushikwa vikali. Tudondoshe maoni yako kutokana na kitendo alichokifanya mchezaji huyu Bernard Morrison. Je, ni cha kiungwana? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.